Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, matumani yangu ni mzima wa afya. Basi mimi na wewe hatuna budi bali tuseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema hii Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia katika siku hii nyingine. Leo ujumbe wa siku utakuwa katika hali iliyokuwa ya tofauti. Unaweza kuuliza kwa sababu gani hali ya tofauti? Mimi naye hapa Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahari. Katika ujumbe wa leo mimi nitamuomba tusigusie mada, tuna mada kubwa tuliokuwa nayo leo. Sheikh Muhammad Salum Al-Bahari ni mwanafunzi wa Othman Maalim. Nadhani hilo ulitambui mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, lakini taarifa nadhani umeipata juu ya suala zima la msiba wa baba yake Sheikh Othman Maalim. Sasa leo nahitaji Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahari ujumbe huu wa kipekee na tupeleke salamu zetu za pole kwa Sheikh wetu Othman Maalim. Karibu sana Ustadhi.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una wa habibuna Muhammadur Rasulullah. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas, assalamu alaikum maratan wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nawahusia pamoja nami katika kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alwaqti alsharifa wa fi hadha almakani mubarak. Nasalu Allahu ta'ala an yaj'alana min alfaizina fi dunya wal akhirah.
Amin ya rabbil alamin.
Ikhwata aliman, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa Mumu Online TV, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuu maneno, Saidina Ali amenukuu maneno kutoka kwa Mtume. Anasemaje Saidina Ali? Anasema, man allamani harfan sawfa takunu abdan in shaa ba'lani wa in shaa ataqani, yoyote atakayenifundisha herufi moja tu basi saufa yakunu abdan, atakuwa mimi ni mtumwa wake. Yani mtu atakayenisomesha herufi moja tu basi atakuwa ni mtumwa wake mimi. In shaa ba'lani, akitaka ataniuza, wa in shaa ataqani, na akitaka ataniacha huru. Na mimi ni miongoni mwa watumwa hao wa fadilatu Sheikh al-Muazzam Sheikh Othman Maalim. Kwa hiyo leo tumekaa kumpa kidogo mkono wa pole Sheikh Othman Maalim baada ya kuondokewa na babake, nami itakuwa ni mwanafunzi wa mwanzo nadhani kutoa mkono wa pole kwa mwalimu. Na Imam Ali huyo huyo anaongeza maneno, anasema nini? Yakadu almuallimu an yakuna rasulan, anakaribia mwalimu kuwa ni msomi, anakaribia mwalimu kuwa ni mtume. Yakadu almuallimu an yakuna rasulan, anakaribia kuwa ni mtume kwa daraja na sifa ya mwalimu aliyopewa. Kwa hiyo na mimi niko chini ya mwalimu wangu, nampa mkono wa pole, naambia mwalimu asihuzunike, mwalimu asitingishike kwa kuondokewa, kwani hili ni katika sunanullahi subhanahu wa ta'ala, ni desturi yake Mwenyezi Mungu kuondosha viumbe vyake. Mtume anasema, man ahabba liqaa Allahu ahabba Allahu liqaahu, yeyote mwenye kupenda kukutana na Allah na Allah anapenda kukutana naye. Kwani Shekhe baba mzazi wa Sheikh Othman Maalim amependa kukutana na Allah na Allah naye amependa kukutana naye. Lakini waman kariha liqaahu kariha Allahu liqaahu, yeyote atakayechukia kukutana na Allah na Allah anachukia naye kabisa kukutana naye. Kwa hiyo Sheikh, usihuzunike kwa kuondokewa na mzazi, ni katika pengo na katika kovu kubwa ambalo leo imekufika, na haijakufika peke yako, bali na sisi wanafunzi wako imetufika kovu, imetufika huzuni ya kuondokewa. Hakuna jambo zito kama kuondokewa. Kwa ajili hiyo na kunasihi mwalimu wangu, tutakuwa pamoja insha Allah katika kila hatua, katika kila harakati ya kuanza maziko, ya dua na harakati nyingine zote zitakazotakiwa kuwa pamoja, basi tutakuwa pamoja. Sisi ni wanafunzi wako, tutashikamana nawe katika hali na mali, na huo ndio ujumbe. Lakini licha ya kukwambia wewe tu, sikilizeni ujumbe na nyinyi ndugu zangu, maneno mazito yasikilizeni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah waman zuhziha 'anil nari waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi katika dunia hii itaondoka, itaiaga dunia. Hakuna jinsi yoyote ambayo itakaobakia. Hakuna kama labda atabakia mwanamume mwanamke aondoke, watu wote wataondoka. Lakini waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yoyote yule ambaye atakayeepushwa na moto basi ujue akaingizwa peponi, huyo ajijue na atambue leo kwamba huyo amefaulu. Lakini wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ipigie mstari wamal hayatu dunya, Na hayakuwa maisha haya duniani isipokuwa ni maisha mafupi yenye kudanganya waja. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo katika mgongo wa dunia kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bwana mmoja siku moja, katika kumalizia nasaha hii, siku moja alimuhusia mwanao, alikaa wakati wa sakaratul mauti, akamwambia nini maneno mazito? Anamwambia, ya abinai, ewe mwanangu, na inasemekana ni Luqmani, ambao huu wasia uchukue pamoja, uambatanishe, usio unaona kama labda una muda wa kutumia katika dunia hii. Muda haupo. Ukipata asubuhi usitegemee kama utafika jioni, na ukifika jioni usitegemee kama utafika kesho. Ukiwa unapata muda kama utumie kwa ajili ya kuistighfari na toba. Luqman anamwambia mwanawe nini? Mwanawe anamwambia ya bunayya la tataakharu taubatan fa innal mauta yati baghtatan, ewe mwanangu usicheleweshe toba, ukipata asubuhi tumie katika kuleta istighfari, kwani mauti yanakuja ghafla. Kwa hiyo ndugu yangu, kuondokewa ni jambo zito, na shekhe ameondokewa, lakini tuwe pamoja kumpiga kifua shekhe wetu kwa hali na mali, tuwe naye. Nadhani sote inshallah tutakuwa pamoja kwa kumpa mkono wa pole maalim na kumwombea dua mzazi aliyetembea aliyetangulia mbele haki. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu makanahu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu fakakan lahu minan nar.
Amin.
Allahumma ij'al lahu fidaan lahu minan nar.
Amin.
Allahumma anzil ala qabrihi rawdan wa rayhan.
Amin.
Allahumma ij'al qabrahu riyadan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu ghufran min ghufrani niran birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa nayo Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri, ni mwanafunzi wa Sheikh Othman Maalim, na tunapeleka pole kwa Sheikh wetu Othman Maalim, tuambie ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe moyo wa subira.
Allahumma amin ya rab.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji wa Mumo Online TV, tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaaban Othmani, lakini namtambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa kudunda dunda. Nilikuwa naye hapa Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri, kameramani wangu pale Nikahi. Tukutane katika siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.